Best shows ever.
Yo guys, nimerudi tena kwa masaa mengine by the way, na niliwaambia yani ukisikia tu YouTube imekwambia kwa Ramsey ame upload kitu, jua ni umbea wa mapema kabisa, ushafika na umeshadunda mahali penyewe. Najua by the way hapa hivi kuna watu wengi sana mnatublame, mko na machungu na mimi kwanza mimi na Levin mnataka kama tupiga maaba. Nimeshawaelezea by the way, mwache pia sisi kutulaumu. Sisi tunafuata ile masharti ambayo pia sisi tuliwekewa. Hatutaki tugeuze masharti ifike sisi wenyewe ndio tugeuze turudie sisi. Sasa that's why unaona vitu zingine zikifanyika, mwache wengine mwache kutublame. Vitu nimewaambia wote mna comment hapo mkisema sijui tuende kwa PL, kwa PL, kwa PL. Hatujakata kwenda kwa PL. Hata Levin ako na nguvu sana ya kumfikia PL, lakini tunafuata masharti ambayo ilifanya nini? Ilisemekana ama iko ama yenye walisema kana inafaa ikuwepo. Sasa iko hivi. Obinna mwenyewe hata before akuwe kipofu ama ile siku yenye alikuwa kipofu, si tatuku try plan B ama nini ama C. Lakini Obinna mwenyewe alituambia kuwa yeye kuwa anamwaminia daktari wake sana tena zaidi, na akasema kuwa madaktari hawafai kufanya nini, kuchanganyishwa. Maana sijui alisema sijui wanashindana nguvu. Nilisikia akisema kitu kama hicho. Ndio mimi sasa hapo sielewi vitu zingine. Alafu kitu kingine nikamwambia kwenda kwa mganga Obinna wa Obinna kusaidika. Yeye ni ukweli, ni anaweza enda na akasaidika, sikatai. Lakini kitu yenye iko hapa hivi ni kitu yenye nimekosa tu, ni nauli tu na yaani pesa ya kunifikisha huko hivyo, alafu sijui accommodation, ni vitu kama hizo, hizo ni vitu ambazo zimenikosa. Lakini kama zingekuwepo, mimi nawashua kuwa kweli ningekuwa nimeenda na Obinna angekuwa amepatikana. So mimi naomba tu ujasiri tu, cause mimi najua nitafika kwa daktari wake Obinna. Mimi pekee ndio mimi hapa hivi naweza sema mimi hapa hivi ndio niko na uwezo wa kufika huko, lakini nishaelezea kitu ambacho kinafanya na kufanya nini nashindwa kufika huko hivyo. So hapa hivi nimekuja na umbea na nimekuja na good news by the way. Huyu mwanaume amekuwa akibweka bweka hapo online kama gunia, anabwekea huko, mimi niliwaambia ni mrefu mweusi, anakaa kama kaimechomewa pokot. Amekuwa akibweka jana by the way, ame threaten mimi na brother yangu, amefanya nini, ametuambia nini na nini, amekuja ameongea hii na hii na hii na hii. Yaani akaona yeye ni shujaa, yeye ni bingwa kabisa. Sasa guess what? Silikuja pale nikamwambia nani yako missing? Shemeji yangu ako missing, Farida. Sasa kusikia hiyo venye tumepata nani yako missing, tume have to take action kwa mikono hivi. Lazima tujue penye Obinna ako na lazima tujue penye Farida ameenda. So kwa sasa hivi tunaongea na nyinyi hivi, Jay ako kwa mikono za polisi. Na wewe tunaongea hivi, tumetoka paka saa hizi kwake. Je, venye ulikuwa unajifanyanga hapo hivyo unapiga nduru, unatutishia venye uko na mwili, unaongea venye unataka, kumbe wewe ni muoga design. Wewe ni muoga design hiyo. Guys, nawaambia venye tumeendea jamaa amejifungia kwa choo, amepiga manduru, amepiga manduru. Lakini kweli nashukuru baadhi tumefanikisha kufanya nini, kumchukua na kumfikisha wapi? Police station. So saa hizi mimi tunaweza tuambia ni tuende polepole, tukue wa polepole, kila kitu kitakuwa salama. Kila kitu kitakuwa salama. Kama saa hizi Jay ako kwa mikono za polisi. Jay, mimi nakutakia tu simiti baridi yenye amani, kiburi kiishe, at least sasa naanza kupata matumaini, lakini nawahakikishia kuwa kwa Daktari Obinna nitafika, kama ingawapo kama nitapata nauli nitafika kwa daktari wake Obinna. So guys, mambo iko hivyo. Jay sasa kwa mikono ya polisi na shemeji yangu by the way ako missing na Obinna pia ndio ako missing, lakini nawaambia tu kila kitu inaenda taratibu na tutajua ukweli. So Obinna naye akirudi labda pia atafikiria chenye atafanya. Mimi nawapenda sana wenye mnanipenda, na nikimaliza nawaambia tu aje maombi mbele na tuimize peace.